Ndiyo mtu huyo ambaye anaanza kusikia na kusikia, manake anaanza kupokea oda za utendaji wa kazi yake huyo anayemsikia. Halo, si kama nanipata vizuri? Kumbe kusikia pia kunaweza kukaja kusiwe neno la Kristo. Halo, pia kusikia kunaweza kukaja kusiwe neno la nini? La Kristo, likawa neno jingine lililogoshiwa ambalo sio neno la Kristo, ambalo na lenyewe kama utakuwa ni mdau wa kusikia habari zisizokuwa na uzima, maanake tayari unaingia kwenye fungu la wapumbavu. Halo, si kama nanipata vizuri? Sasa pengine tunaweza tukawa na vipimo vya kwetu sisi, ambako sasa ili tuje tuwe na ukamilifu wa ambatanisho la baraka za Mungu. Sisi je, ni watu ambao ni wadau wa jambo gani kwenye habari za Kristo ama habari za kidunia? Halo? Manake hizo habari ndizo zinazoagiza, manake ndizo habari zinazopelekea kwenye utendaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani usishangae ukiona mtu haiko kwenye utendaji wa kazi za Mungu, hebu mfuatilie chanzo cha kusikia ni nini. Sawa sawa? Yaani ukimwona mtu sio mtendaji, sawa? Hebu fuatilia chanzo chake cha kusikia ni nini. Utakuta asilimia kubwa ni mtu anayeshinda kwenye mabaraza ya watu wasio haki. Sawa? Yaani hao pia wanayo maagizo ya kidunia ambayo mtu akiyapenda kuyasikiliza ndiko nayo yatamwagiza kumpeleka katika utendaji wa kazi za kidunia. Maanake hatakuwa na utendaji wa kazi za Mungu. Tuko sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa ndipo chanzo cha wengi, hapa ndipo uharibifu ulipoingia, kujikuta mtu si mtendaji. Anaweza akawa ni msikiaji, lakini na kusikia kwake sio kwingi, kwa sababu moyoni mwake amefungulia mlango wa mabaya, ili mabaya hayo yapate nafasi ya kuingia katika moyo wake. Na moyo wa mtu utakapojaza hayo, ndiyo yanayoleta engine, maana yanayoleta ile chaja, ile power ya kufanya utendaji sawasawa na kile alichopokea. Bwana Yesu asifiwe sana.